Bwana, kupitia komenti nyingi ambazo zinaendelea kwenye platform tofauti tofauti kuhusiana na mwanamuziki kutoka Wasafi LAVALAVA, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, wengi wao wakisema kwamba LAVALAVA uwezo wake wa kuimba umekuwa wa chini sana, lakini wengi wao wakisema kwamba LAVALAVA kuna dalili ambazo za yeye kutolewa ndani ya Wasafi. Leo nimepita kwa rafiki yake ambaye aliaso naye kitambo sana kwenye studio tofauti tofauti, kipindi hicho akitafuta nafasi ya wao kujulikana kimziki. Nimepita mpige naye story kwa sababu ana vitu vingi sana ambavyo anaweza akavizungumza kuhusiana na mwanamuziki huyo LAVALAVA, Mr Love Bite. Eh bwana, inakuwaje mzee?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Watu ambao wanakutazama sasa hivi wangependa wafahamu hapa nazungumza na nani?
Hapa unamzungumza na Modaiz. Modaiz ni msanii wa kizazi kipya anayekuja. Kwa hiyo wategemea kazi nzuri kutoka kwangu zinakuja.
Mimi nafahamu kwamba hapa naongea na mtu ambaye alihaso kitambo na LAVALAVA, lakini ambaye anakutazama sasa hivi haelewi hilo. Wangependa umfahamishe kwa uchache kidogo kuhusiana na wewe na LAVALAVA toka kule ambako mmetoka, lakini mpaka hapa sasa hivi kwa unavyomuona kutokana na mziki wake vile ambavyo anaendelea.
LAVALAVA kama LAVALAVA nimeaso naye kitambo sana. Ni tulikuwa tunatembea studio mbalimbali. Tumetembea Tabata. Tena muda mwingine tunatoka home kwa miguu. Tunatoka home kwa miguu mpaka Tabata. Tumetoka Tabata tukatoka hapo hadi Kigamboni kwa Momba. Tumeenda kwa Momba, tukatoka hapo tukaenda na huku wapi huku? Ubungo external pale. Kuna jamaa fulani producer anaitwa Ali Kitabu. Tumefanya sana pale. Baada hapo ye mimi kwa sababu mimi nilikuwa mazoezi yangu kwa si nafanyia beach, yeye alikuwa anafanya nani hapo THT hapo. Umeona? Kwa hiyo LAVALAVA ni msanii mzuri, ila kwa sasa naona kama raia hamuelewi. Sasa sijui ni kitu gani kimemkuta
Maana tunajua kwamba mlikuwa mkiaso sana kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi inaonekana kama upepo wa LAVALAVA umekuwa chini. Kila mtu anazungumzia chake kuhusiana na mziki wake, wanasema wengi kwamba haukui. Unahisi LAVALAVA labda tatizo liko wapi hapa hasa katika mziki wake?
LAVALAVA. Tatizo kwake labda tuseme labda yani ni mtu ambaye anapenda kukaa kimya sana. Umeona? Angekuwa anajitoa kama unaona kama mfano MBOSSO. MBOSSO waga atulii. Nyimbo anatoa mara kwa mara back to back. LAVALAVA akitoa nyimbo moja anakaa sana. Labda inawezekana ndo sababu ya raia kumuelewa. Si unajua hata wewe mwenyewe kazi, yani kama unahama hapa unahama hapa unahama hapa, unakuwa unapoteza nini wateja, inakuwa haipendezi hata kwenye biashara. Ndio kama ilivyotokea LAVALAVA hivyo.
Unataka uambie watu kwamba LAVALAVA kinachomkwamisha hasa ni kubadilika kwenye mziki wake.
Ndio. LAVALAVA sasa hivi kuna muda anaimba vizuri kweli unamuelewa. Sasa kama hii nyimbo aliyotoa juzi hii na Rudiva, wengi hawajaelewa, ni ya kawaida sana. Yaani mimi mwenyewe nimeona kawaida.
Ilikuwaje nafasi ambayo aliipata LAVALAVA mpaka yeye kuingia Wasafi, lakini nyinyi wengine ambao mlikuwa mkiaso nao kipindi hicho mkashindwa kupata nafasi ya mpaka sasa hivi kujulikana popote?
Bro, bahati ni juhudi ya mtu pia na bahati pia. Kiukweli katika waso zetu yeye alikuwa ni mtu wa kujitoa sana, yani muda mwingine sema ni alikuwa ni mnyimi sana, ni muda mwingine anatoka mwenyewe, yani atoe taarifa. Unakuta tu sema alikuwa sehemu fulani, alikuwa sehemu fulani. Kwa hiyo jamaa alihaso kihivyo, kwa hiyo wakadhania wakamuelewa WCB, wakaamua kumchukua. Kweli mwanzo alianza vizuri, naona sasa hivi yani kiukweli hata mimi so hanivutii kama mwanzo. Yani hivyo.
Unahisi labda kuna kitu chochote ambacho kilimfilisha LAVALAVA hapa katikati na ndio maana pia ameweza kudrop kimziki?
Kitu gani?
Kuna kitu chochote ambacho LAVALAVA alishindwa kukifanikisha ndio maana akaweza kudrop kimziki?
Nahisi kuna nyimbo nyuma nyuma huko alizitoa kama mbili hivi. Zilihiti sana zile. Zilihiti sana zile, tukajua LAVALAVA atakuwa atafika mbali. Ila kadri ya siku zinavyoenda anazidi kurudi, yani anazidi kurudi chini alipotoka. Hivyo.
Watu wanajua kwamba safari ya Wasafi ni kwamba LAVALAVA kuna wasanii ambao wamemkuta pale, wakina MBOSSO wamemkuta pale, lakini pia hata ZUCHU wamemkuta, lakini wao wameonekana kwamba wamekuja kumzidi, yani wamekuja kumpita kwenye upande wa hata kwenye mashabiki, Instagram followers, lakini hata YouTube kwenye subscribers. Hiyo rahisi LAVALAVA anashindwa wapi hasa hasa kwa hata pia kwenye kupromote platform page zake za Instagram na YouTube mradi ziweze kwenda?
Labda nahisi nyota. Unajua bro, nyota nao ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Si unajua labda nyota imefifia inawezekana. Wewe sijua. Nyota labda imefifia.
Kwa hiyo nyota Lavalava imefifia.
Nahisi hivyo imefifia.
Kwa moto huu ambao sasa Lavalava anaenda nao, unamuona wapi baada ya muda mfupi? Kwa sababu maneno yamekuwa mengi, wengine wanasema kwamba kuna tetesi za chini chini yeye kufukuzwa Wasafi kutokana na watu wanakuwa kama hawamuelewi, wengine wanasema kwamba kama anatia hasara hivi.
Hasara kwa ni hasara kwa mwenyewe kama naliona na mimi. Yani kwa kadri siku zinavyoenda atazidi, naona atapotea kabisa, yani hatakuja kusikika. Msanii yani sasa atakuwa kama msanii wa kawaida tu. Hivyo.
Wewe unahisi atapotea kivipi hasa?
Kwenye muziki yani anafanya ni yani sasa kwanza kapaniki kwanza. Cha kwanza kapaniki, anafanya kama hataki. Umeona? Anafanya kama kawaida. Umeona wenzao anapania, MBOSSO anapania, ukija kwa nani RAYVANNY anapania. Umeona? Ndio maana wanazidi kufanya kwenda juu. ZUCHU ndo kabisa anaua. Hivyo yani.
Kwa hiyo Lavalava atakiwa na yeye apanie kama ambavyo anapania wengine.
Yeah, atulie tu, arelax, afanye kitu kizuri. Tazidi kwenda. Watu watarudi kumuelewa tu. Kwa sababu Lavalava ni msanii mzuri sana. Ana mashairi mazuri, anaandika vizuri. Yuko vizuri, sema ndio hivyo tu yani raia say upepo ukikata mwanangu. Hatari sana.
Juzi kati kulionekana kama kuna kiki ambayo alitengeneza yeye na Rudiva, akaonekana kumpigia magoti hivi kama alizunguliwa hivi, kama kumpigia magoti kumomba msamaha, lakini baada ya siku mbili tatu tukaja kuona nyimbo ambayo ameshirikishwa na Rudiva. Unahisi hii inamtengenezea nini Lavalava kwenye mziki wake? Ama atakuwa amestuka kwamba sasa hivi bila vitu hivi nitakuwa siwezi kwenda ama vipi?
Kazingua. Kazingua kwa sababu huwezi ukategemea kiki ili kitu chako kiende. Yani wewe kama akiendi akiendi tu. Kama kinaenda kinaenda tu. Wangapi wafanye kiki na vitu vyao vinaenda? Ni wengi tu. Wangapi wafanye kiki na neno zinaenda. Alafu muziki wa kiki ushapitwa na wakati. Fanya kazi ziende, watu wazisikie. Kitu kizuri kina nini kinaonekana hivyo.
Lakini watu sio wanaona kama vile hawamzingatii. Kwa hiyo alitafuta kitu ambacho akija nacho watu watastuka. Huoni kama hii alitafuta attention?
Na bado hajastuka, yani hakuna alichofanya. Yani hamna alichofanya. Kwa hiyo yeye ajipange tu upya, kaya aache kupaniki, afanye vitu vizuri, mambo yaende. Mbona ni msanii mzuri tu. Hivyo.
Watu walizoea kuona HARMONIZE alikuwa ni mtu mmoja kipindi kwa Wasafi, alikuwa mtu wa kustua kuja na matukio kama hivyo, lakini hata kwa RAYVANNY watu wameona hivyo ni mtu wa matukio. Lakini hata bosi wao mwenyewe Diamond ni mtu pia wa kutengeneza attention kwa mashabiki wake. Lavalava naye afanyaje ama afuate hizo njia ambazo walizifuata wenzao akafanikisha, ili na yeye aweze kuweka attention kwa mashabiki waweze kumzingatia zaidi, ama afanyeje yeye ili mradi hakikisha anakwenda?
Ilitakiwa hivyo ulivyoongea, ilitakiwa afanye tokea mwanzo, anaanza. Kwa sasa hivi ameshachelewa, na hisi kachelewa. Hivyo.
Kwa hiyo ni ngumu kwa sasa hivi kwa Lavalava kusimama.
Ni ngumu. Yaani hata kama ni wewe ni umepata pesa ni ukachezea, kurudi tena ni vigumu. Yaani ni vigumu, afu ndio akili itakuja kuingia wewe ni pale unapomchezea hela afu haijarudi. Ndio hicho kilichotokea Lavalava. Raia muelewi mtaani, kazi zake haziendi. Hivyo.
Hivi kwa mfano kama Lavalava asingekuwa msanii wa kaka yake Diamond Ricardo Momo, hivi Lavalava angekuwa yuko kwenye sehemu gani hasa kwa sasa hivi asingekuwa msanii wa Ricardo?
Asinge, yani kwa sasa hivi labda kashafahamika tuseme, afu kwa sasa hivi alivyo haikuwa hayupo tena kwenye game.
Tuseme kivipi, angefukuzwa Wasafi ama ingekuwaje?
Mapema mapema angeshatumuliwa kama unaona wakina nani wakina Kiuboy wako wapi? Mapema tu yani.
Angefukuzwa
Angefukuzwa mapema. Kwa mimi ninavyoona ni uno wangu angetimuliwa.
kwa sababu hatengenezi hiti ama kuna kitu gani?
Na kujituma pia naona kama hajitumi.
Lavalava hajitumi kama ambavyo anajituma akina MBOSSO, akina RAYVANNY.
Yeah, umeona kama HARMONIZE. HARMONIZE alikuwa anajituma ni. Japokuwa vingi sivijui, ila baadhi ya machache najua. Na HARMONIZE alikuwa anajituma. Wewe angalia show za Mondi hata kama ni nje, HARMONIZE alikuwa anajitahidi sana atumie hata nauli yake ili kwenda. Kuna vitu alikuwa anaenda kutengeneza. Umeona, sio kama wengine wamekaa tu, ndio kama mwisho wa siku mtu kapotea. Hivyo.
Watu walikuwa wanazungumza kwamba Lavalava ni mtu ambaye kwa mara nyingi haingiagi sana kwenye skendo hizi, kiki tunasema. Labda ndio kitu ambacho tuseme toka zamani kwa Lavalava mara nyingi hahusishwi kwenye mambo ya kiki, skendo, labda msichana huyu hivi. Labda ndio kitu ambacho kile kilimfanya Lavalava ashindwe kwenda kwa sababu alikuwa anashindwa kutengeneza attention tokea zamani anaanza mziki wake.
Amna bro. Hakuna kitu kama hicho yani kiki so eti kutengeneza kiki ndio muziki wako uende. Kama nilivyoongea mwanzo, Muziki mzuri watu wanausikia. Ukifanya kitu kizuri watu watapenda. Yes, so paka kiki. Wangapi wanafanya muziki mzuri? ALIKIBA hapo. Ushaona kuna kiki ALIKIBA anafanya kiki labda ALIKIBA. Ila kazi zake zinaenda. Hivyo yani
Kwa hiyo sasa moto wa LAVALAVA kwamba ni kwamba abadilike kwa staili ambayo anaimba sasa hivi mradi afanikishe safari yake ya mziki, ama afanye kitu gani mradi ahakikishe kwamba anaendelea kubaki kwenye game ya mziki wa Bongo Flava.
ajaribu kubadilika, huenda labda upepo utarudi.
Yaani hii staili ambayo anaimba sasa hivi abadilishe hii.
Yeah. Abadilike. Mbona mwanzo alikuwa anatembea vizuri tu. Kaanza vizuri mpaka mbele kaenda vizuri. Alipoanza kubadilika kwa mbele tukajua unaona kama Mondi ni mtu wa kubadilika badilika, ni haeleweki yani. RAYVANNY ni mtu wa kubadilika haeleweki. HARMONIZE ni mtu wa kubadilika haeleweki. Umeona? Itakiwa kama vile. Yaani mtu utakuja kama Aslay sasa. Unafanya ngoma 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 ngoma, yani kitu kinakuwa ni kimoja. Mwisho wa siku watu wanachoka, unaona kitu ni kile kile. Wanachoka.
Kwa hiyo mashabiki wamemchoka sasa LAVALAVA.
Hivyo yani tuseme.
Na ndio maana pia hawamsikilizi.
Hawamsikilizi, kazi zake anafanya ziendi. Hivyo.
Kwa hiyo watakosema kwamba Wasafi wajitoe pale ama vipi? Kwa sababu hawapati faida.
Ile hasara mjomba. Ile hasara.
LAVALAVA sasa.
Hasara.
Lakini anajua.
Kwa kujua anajua, kujituma sasa.
Lakini mbona anaimba fresh?
Ndio maana nakwambia kujua anajua, ila kujituma. Mimi naona kama kaboteka yani.
Nyimbo gani ya LAVALAVA ambayo wewe ukisikiza unasema kweli hapa mshikaji aliimba na ni ngoma kali sana?
Ile ya kwanza ile. Tuachane ile. Ile aliua.
Mimi watu ambao wanataka kufahamu kwamba hapa naongea na mtu ambaye alihaso na LAVALAVA kitambo, wapo ambao hawaamini, lakini kwa kuimba kionjo kidogo kwenye ngoma ya LAVALAVA ambayo wewe unaifahamu itadhihirishia kwamba huyu mshikaji kweli alihaso na mshikaji ambaye alihaso naye kimziki LAVALAVA. Hebu unaweza kuonyesha kidogo watu waone, huyu mshikaji kumbe kuna kitu ambacho anacho.
Omar Msomali labda. Omar Msomali.
Tupe kidogo mzee.
Fanye nini masikini, fanye nini Omari Msomali, una pesa anakumbuka chema alichokiacha nyuma, wale wema. Hivyo.
Hatari sana. Bwana, kama unavyomsikia, mbona njia zenu kama zinaenda endana hivi ama ndio vile mko mkiaso wote nini?
Yeah, nahisi. Yeah, hivyo.
Njia zenu kama zinaenda endana.
Lazima unajua mnapo hata kama hata shule yani mnaposoma ni vitu vinakuwa vinaenda sawa yani. Yani hivyo yani mnapofanya mazoezi mnafanya kitu kimoja. Kwa hiyo hata kuna uandishi ama mkiwa pamoja, mwisho wa siku wewe ukiandika hivi na ukiandika inakuwa kama vinafanana. Umeona?
Unajua Wasafi kuna wasanii wengi, karibu ni wasanii 6 au 5 hivi. Nafasi ya LAVALAVA unaweka katika nafasi ngapi katika wale wasanii ambao wako pale Wasafi? Yaani ukimchukua RAYVANNY, ukimchukua MBOSSO, ukimchukua ZUCHU, ukimchukua na LAVALAVA mwenyewe, japokuwa wapo wakina Hanson ambao bado hatujawasikia. Tunamweka nafasi ya ngapi LAVALAVA katika wale wenzie?
Mwisho. Mwisho.
Acha masiara.
Mwisho.
Kweli mzee wangu.
Mwisho.
Hata Queen Darleen.
Ile mtu sijamweka katika list ujue. Yaani anatoka kwenda nini ndo anafuata yeye LAVALAVA.
Anafuata LAVALAVA.
Yani wa pili kutoka mwisho. LAVALAVA.
Hivi anaimba sana.
Anajua, yani anajua.
Sasa tunamweka wa mwisho wakati anajua.
Upepo umeshakata bro, upepo umekata. Watu hawamuelewi. Sasa huyu yani ukishaona watu hawakuelewi, yani hata kufanya kitu kizuri inakuwa ni shida kwa sababu unakuwa ushapaniki. Una force yani. Alafu una force kitu ambacho hakiwezekani. Hivyo.
Sasa hivi ana force kitu hakiwezekani. Kipindi cha wakati ambacho alikuwa hajatoka, alikuwa na force labda kupata njia yeye kujulikana kama ambavyo sasa hivi mnasema kwamba mshikaji kama amesharizika hivi.
Yeah. Itakiwa muda ule fursa ile aliyopata mwanzo angeendelea nayo fresh, yani angepambana zaidi. Asinge drop kama hivi yani. Hivyo.
Ukipewa neno lako moja ambalo unaweza kumwambia mshikaji wako, utamwambiaje kitu gani ambacho anaweza imradi ikiweze kumbadilisha kwenye industry nzima ya Bongo Flava na aweze kuaminika na aweze kukaa kama ramani kama alivyokuwa zamani?
Arelax, atulie. Atafanya kitu vizuri na watu watapenda. Yaani atulie, asione papara nini. Atulie, andike kitu kizuri kwa utulivu, aachie. Mashabiki wake wapo tu, watarudi. Kama alivyokuwa awali mwanzo. Aache kupaniki.
Bwana, ulisema unaitwa Modai.
Mo Dice. Yeah.
Bwana, umetoka kupiga story na Mo Dice, mmoja kati ya mshikaji ambaye nimekuja kupiga naye story kuhusiana na swala zima la mwanamuziki Lavalava. Nakwambia kwamba ni msanii ambaye amehaso naye kitambo kwenye studio tofauti tofauti, Tabata, Kigamboni, maeneo mbalimbali, Ubungo, mradi kupata nafasi ya wao kuweza kufanikisha safari yao ya kujulikana kimziki katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako kwa kitu ambacho amekizungumza Mo Dice kuhusiana na mwanamuziki Lavalava. Acha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.